Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Uongozi wa Konde Gang tayari umetoa utaratibu wake kuhusiana na Hamisa ambaye ametoka BSS usiku wa kuamkia siku ya leo, lakini tayari wamefafanua ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wao wanaenda kufanya juu ya kijana Hamisa ambaye walikuwa wameshatangaza ya kwamba anaenda kusainiwa na recording label. Of course sio recording label by the way, anaenda kusainiwa na kuwa sehemu ya Konde Gang na anaenda kuwa moja kati ya watu ambao wanaenda kufanya wimbo pamoja na Harmonize ambaye ndo Konde Boy mwenyewe, kwa mjibu ambavyo tayari imeshazoeleka na vile ambavyo amekuwa akijiita na pia mashabiki wamekuwa wakimuita kama Konde Boy. So uongozi kamili wa Harmonize tayari umeshatangaza ni kwa namna gani ambavyo wanaenda kumfanya Hamisa kuwa sehemu ya Konde Gang, namna ambavyo anaenda kumsaidia kimziki, lakini pia namna ambavyo wao wameona kwamba ni sahihi kufanya kwa ajili ya huyu kijana ili kuendeleza maisha yake ya kimziki zaidi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba wamemchukua kwa sababu ni Makonde kama Harmonize ambaye ni Makonde nchare, yani ukisimama nchare, ukikaa pia nchare. Lakini kuna baadhi ya watu wanakuambia pia wameamua kufanya hivyo kutokana na namna ambavyo ameona kipaji chake, lakini namna ambavyo pia wanaheshimu kazi ambazo yeye anazifanya, uwezo binafsi ambao wanao, so wameamua kumchukua kutokana na hizo sababu na si vinginevyo. Lakini pia wameweza kuongelea mambo mengi kuhusiana na Harmonize mwenyewe, namna ambavyo maisha yake yanaendelea, lakini mipango ambayo amekuwa akiipanga na to the end wameweza kusafisha njia kwa kadri ambavyo wao wameona ni sahihi kuweza kufanya. Mimi naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye exclusive interview ambayo tumeipata. Alikuwa anafanyiwa manager ambaye ni manager wa Harmonize right now, mrembo pekee kutokea pale ndani ya Konde Gang, lakini pia moja kati ya mameneja ambao wanahusika zaidi na safari za nje za Harmonize. Naweza ningesema huyu anachukua nafasi kama ya mameneja wengine wa recording labels zingine ambao amekuwa akijihusisha na safari za nje. Huyu ndo manager ambaye anamsimamia Harmonize kwa safari za nje ya mipaka ya Tanzania. Twende moja kwa moja tukasikilize hii exclusive interview.
Naona ni kitu kizuri sana kwa sababu hasa ukizingatia kwamba wasanii wengi bado hawana mfumo hawatumii mfumo wa kisheria actually. Mambo yao mengi wanayafanya bila kuzingatia masuala ya kisheria. Kwa hiyo hii platform naona ni kitu kizuri, ni kitu ambacho hata kwa wale ambao hawajahudhuria nafikiri wakipata hii message wataona ni kitu ambacho pengine wanatakiwa wafikirie kufanya. Kwa hiyo ni platform nzuri kubwa, itawasaidia wasanii hasa ukizingatia sasa hivi muziki ni biashara. Yes.
Masuala ya hatimiliki, nyinyi mshakumbwa na changamoto hiyo kwenye wimbo wenu wa Uno ambao uliondolewa YouTube, na tunafahamu kadhia ambayo ilitokea, na aliondoa ni producer kutoka Kenya ambaye alikuwa anaitwa Magix Enga, na hamjazungumza chochote tangia mambo haya yametokea. Nakumbuka uliposti wewe kipindi ambapo imetokea kuwajulisha mashabiki kwamba tunashughulikia na nini. Labda tungependa kufahamu ni nini ambacho kiliendelea, kwa sababu tumekuja kushtuka wimbo umerejea na jamaa hakuweka wazi hivyo kama mmesameheana ama pengine mlikaa mkazungumza.
Ile situation ya Uno na pia nisingependa kuiongelea sana. Kimsingi hatukuchukua hatua yoyote kwa mhusika. Tuliacha nature it take place. Nafikiri Magic aliona pengine alikaa akaona ni jambo amefanya, lakini ni jambo ambalo pengine halina maslahi yoyote kwa mziki wake wala kwa mziki wa Harmonize, kwa sababu wote tuna represent mziki wa East Africa. Kwa hiyo pengine kama alitumia busara nimpongeze, kwa sababu unajua kuna mziki wa Tanzania lakini sisi wote tunawakilisha mziki wa East Africa. Kwa hiyo kama busara ilimtuma urudishe, nampongeza kwa hilo pia. Yes.
Labda mwisho kuhusu hilo, uliposti kwamba unasema mnalishughulikia, so ushughulikaji huu ulikuwa wa namna gani?
So far sisi tulichokifanya kwanza ni kujaribu kuangalia on ground. Ule mziki ambao sisi tumeufanya, Harmonize ameufanya, una mfanano gani na mziki ambao amefanya Magix Enga ambao anaulalamikia. Lakini pia tulienda mbali zaidi na kuangalia kwa mfano kisheria, pengine tukitaka kusema tukitaka kuchukua hatua za kisheria tunaanzia angles zipi na nini, lakini baadaye tukaona Magic anafanya sanaa ya Kenya lakini wote tunawakilisha East Africa.
Hatuhitaji kugombana kwa sasa, tunahitaji kuunganisha nguvu tufanye mambo makubwa zaidi, kwa sababu wenzetu wa Nigeria wanafika mbali kwa sababu hawaweki tofauti zao mbele, wanaweka biashara ya mziki wao mbele. Kwa hiyo tuliamua kuliacha hivyo, na baadaye tukaona Magic amerudisha ile nyimbo. Kwa hiyo tukaona amefanya kitu kizuri, lakini hatukuwa na nia ya kupeleka migogoro mbele. Tukawa tuna nia ya kujenga zaidi.
Na kuna hasara zote ambazo kama manager unaziona kwa brand ya msanii wako Harmonize ambazo zimepatikana baada ya mambo haya kutokea?
Of course hasara zipo, kwa sababu unajua mziki unapokuwa YouTube, the more unaangaliwa the more mapato yanaongezeka, hilo la kwanza. Lakini pia unawekwa YouTube ili mashabiki zetu wauone, waupende, waendelee kusubscribe na vitu kama hivyo. Lakini ndio vitu ambavyo ina profile msanii. Yani msanii yani kitu ambacho kinampa thamani ni pamoja na kazi zake. Kwa hiyo kazi, akitoa kazi kubwa nzuri kama ile alafu ikatolewa kwenye YouTube, ina maana watu hawana access nayo, mashabiki hawana access nayo, wako watu wanataka kumpa ma endorsement manini, wanaangalia nguvu ambayo yuko nayo kwenye market. Kwa hiyo ukitoa inakuwa umeathiri kwa namna moja ama nyingine mzunguko wa mapato, lakini pia unatupunguzia mashabiki. Kwa hiyo of course ni kitu ambacho hatukukifurahia na hatupendi kitokee tena. Yes.
Kumanage msanii kama Harmonize ambaye tunafahamu sasa hivi anafanya vizuri, plus competition ambayo ipo kwenye industry, tunaamini kuna magumu mengi ambayo mnapitia. Labda so far changamoto ziko wapi?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza tayari watu wana imani kwamba Harmonize ni msanii mkubwa. Kwa hiyo lazima tufanye kazi tuweze kujustify ukubwa wake. Kwa hiyo moja ya changamoto ni kwamba lazima tufanye kazi za back to back na tutoe kazi kubwa. Yaani kila kazi anayotoa inayofuata iwe kubwa zaidi ya aliyotoa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, na tunashukuru kwa sababu ukubwa ambao jamii inatutengenezea na mashabiki wanatutengenezea ndio unamfanya Harmonize azidi kuwa mkubwa, kwa sababu halali inamfanya afikirie kufanya zaidi. Lakini changamoto zingine za ushindani pia zipo, lazima tuziweke wazi. Harmonize mziki anaofanya ni mziki ambao unawakilisha Tanzania, unawakilisha East Africa, na anatamani sana siku moja aupeleke nje ya East Africa. Na pengine ameshaanza kufanya hivyo, kufanya collab mbalimbali na wasanii wa Nigeria na wasanii wa nchi mataifa mengine. Kwa hiyo pia nafikiri ni kipindi ambacho anapitia sasa hivi ni kipindi cha kuangalia namna gani anapata connections, anafanya mambo makubwa, anakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo na wakati huo huo anatakiwa service nyumbani, afanye mziki ambao una touch ya nyumbani, afanye mziki ambao una touch ya nje, aweze kupata masoko yote. Kwa hiyo anajitahidi, naweza nikasema anajitahidi kuendana na pace, lakini kuna haja ya kuwa pia na wasanii wengi wakubwa kama Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba nchini kwanza. Waeke ule ushindani wa ndani. Ukishakuwa na ushindani wa ndani, ni rahisi sana mtu kucompete nje. Sio, umeelewa? Yeah, ni rahisi mtu kucompete nje kwa sababu unaweza ukakuta Harmonize ana muscles ambao sisi tunaifikiria kwa picha ya ndani, lakini akitoka nje anapwaya. Kwa hiyo tukiwa na watu ambao wana muscles kama Harmonize, Diamond na kina Alikiba na wengine ndani hapo, wakawa kwanza wenyewe wana mvutano na compete, ni rahisi hao watu kwenda kufanya mziki mkubwa nje pia, kwa sababu ile inamuongezea chachu ya kufanya zaidi. Umeelewa? Yes.
La mwisho, aliposti Harmonize kwamba anataka kumsign Hamisi yule wa BSS. Labda kama uongozi pengine alisema next week, wiki nyingi zishapita tangia ametangaza hivyo, kumekuwa kuna ukimya. Labda ilikuwa ni kweli ama unaweza kuzungumziaje kuhusiana na hili?
So far Hamisi tutafanya naye kazi. Pengine kwa sasa hatuja announce, lakini ni mtu ambaye tumefikiria kum support ili aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo pale muda utakapobidi tutatangaza ni support aina gani tunatoa kwake na kwa namna gani tunamwezesha kutimiza ndoto zake.
Tegemea kumuona kwenye KONDE GANG Music kama lebo.
Na si Hamisi tu peke yake. Tutegemee kuona vijana wengi ndani ya KONDE GANG kwa namna moja ama nyingine wakiangalia namna gani wanaweza wakatimiza ndoto zao, lakini pia wakakuza mziki wa Tanzania na East Africa. Yes.
Cha mwisho, labda kwa mashabiki wa Harmonize naomba wamekuwa wakimfuatilia.
Harmonize ametoa project zake, nafikiri tuna Uno, tuna Kushoto Kulia na nyingi nyingine zinakuja. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki zetu kwamba msapoti kazi zake, msapoti haso zake, anawapenda sana na ninaamini atafanya kazi kubwa sana mbele.
E bwana, hayo ndo maneno ambayo ameyataja na ndivyo ambavyo hali halisi iko sasa. Ningetamani kusikia kutoka kwa upande wako wewe, unasemaje kuhusiana na hiki ambacho amekiongea? Then has_billion nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kutune in hapa hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.